Wakikuuliza kuna vijiwe vingapi, waambie kijiwe ni kimoja tu, nacho ni Kijiweni na Roho Mtakatifu. Kipawa ni kitu cha thamani kinachovuta roho za watu. Karibu tena katika session yetu ya Kijiweni na Roho Mtakatifu. Tuko live, fuatilia kupitia channel yetu ya YouTube ya Kijiweni na Roho Mtakatifu TV, lakini pia katika majukwaa yetu ya kidigitali Instagram, Twitter na Facebook. Leo tupo na mgeni hapa, lakini pia ni sehemu ya timu, ni sehemu ya mwana. Ukisikia Kijiweni na Roho Mtakatifu kipo live, ukiona Kijiweni na Roho Mtakatifu kinaendelea, kinasonga mbele, basi jua nyuma kuna watu ambao wapo, na leo hii nipo na mmoja wao, atajitambulisha hapa, yeye ni nani. Karibu mwana wa Mungu.
Asante sana. Shalom mwana wa Mungu katika Kristo Yesu. Ninaitwa Lilian Kiwone, ni mmoja kati ya watangazaji wa kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Kwa taaluma mimi ni mtaalamu wa maabara na niko hapa Kijiweni na Roho Mtakatifu.
Asante sana Lilian Kiwone, mtangazaji wa Kijiweni na Roho Mtakatifu. Kabla sijaendelea mbele, ukisoma katika Zaburi hapo kuna mahali Daudi anasema, nina akili kuliko wakufunzi wangu wote, kwa sababu shuhuda zako ninazitafakari. Shuhuda zako ndizo ambazo nizifikirizo. Ushuhuda wako ni nini katika miaka hii miwili ya Kijiweni na Roho Mtakatifu, miaka hii miwili ya maadhimisho ya Kijiweni na Roho Mtakatifu, hata leo hii tuko hapa? Nini ushuhuda wako unautafakari?
Amina. Shalom. Kwangu mimi miaka miwili ya Kijiweni na Roho Mtakatifu, ushuhuda mkubwa ninaotafakari ni Roho Mtakatifu kunizaa ndani ya Kijiweni na Roho Mtakatifu. Namuona Roho Mtakatifu akivumbua vitu vipya ndani yangu, akinifundisha, akinipa darasa la hapo kwa papo kila siku katika kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu, kwa sababu sio tu kuwa mtangazaji, lakini wazo la Kijiweni na Roho Mtakatifu lilivyoanza, sikuwa mtangazaji wa Kijiweni na Roho Mtakatifu, wala sikuwahi kujua kutangaza, wala sikuwahi kudhani nitakuja kuwa mtangazaji wa Kijiweni na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kukaa hapa baada ya miaka miwili nikiwa mtangazaji wa kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu ni ushuhuda wangu wa kwanza mkubwa kabisa katika kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu.
Asante sana mwana wa Mungu. Kwa ufahamu wangu nilionao, leo hii tuna vyuo, mtu akitaka kuwa mchungaji anasomea, na tuna vyuo pia vya Biblia ambavyo vinatoa maarifa ya nyanja mbalimbali ili mtu aweze kusimama katika nafasi yake ya kitume, uinjilisti, ualimu. Wewe unasemaje kwamba leo hii ni sehemu ya Kijiweni, lakini pia ni mtangazaji? Je, umesomea utangazaji? Kama hujasomea, safari yako kipindi unaanza kusimamia maono haya ilikuwaje hadi ukaweza na unaweza ukatueleza hapa kwa mapana pia kwamba sehemu ya Roho Mtakatifu amekuwa sehemu gani katika kukutengeneza, kwa sababu tunajua kila kitu ambacho kinafanyika kuna professionalism behind, ambapo sehemu mojawapo ya professionalism behind ni kupata shule ya kile kitu.
Hapana.
Karibu.
Chokifanya. Amina, ni habari ambayo ninaipenda sana kwa sababu kila wakati nikikaa, hata mwenyewe nikiwa ninatizama vipindi vya Kijiweni na Roho Mtakatifu, ninamshangaa na kumfurahia sana Roho Mtakatifu, of course. Kwa sababu sikwenda shule kwa ajili ya mambo ya utangazaji, wala sio mtaaluma wa mambo ya utangazaji kama ambavyo nimesema awali, mimi ni mtaalamu wa maabara na nimesoma chuo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili. Kwa hiyo sikuwahi kwenda shule wala sikuwahi kufundishwa na mtu yoyote kuhusu utangazaji. Lakini wazo lilivyokuja la Kijiweni na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu alivyonichagua kuwa mtangazaji wa kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu, hata kwangu mimi ilikuwa ni habari ya mshangao. Nilishangaa kwa sababu yale maswali ya kawaida nilijiuliza, nitawezaje, nitatangazaje, sijui wanaotangaza wanafanyaje. Lakini kitu kimoja tu Roho Mtakatifu aliniambia, yeye ndiyo mwalimu wangu mkuu. Kila ambacho anataka kukifanya kupitia mimi, yeye atafanya kupitia mimi. Kwa kila, hata katika kipindi changu cha kwanza ambacho nilienda kutangaza Kijiweni na Roho Mtakatifu, nilijitahidi sana kujipanga, nilijitahidi sana ku recite, kukumbuka, lakini sikuweza. Wakati ninajaribu na kujaribu, Roho Mtakatifu akaniambia nipumzike. Yeah. Nikapumzika, then baadaye kesho, siku inayofuata tukaenda kwenye kipindi. Tulivyofika Mambo yote niliyokuwa nimejipanga nayo nilikuwa siyakumbuki. Lakini nilipofika pale Roho Mtakatifu akaniambia, kinywa chako nitakijaza mimi maneno ya kusema. Na tulivyoanza ilikuwa ngumu kwa sababu mwanzoni nilikuwa ninafanya kwa namna ambavyo nimepangilia maneno. Lakini baada ya kuachilia kile kitu nilichokibeba kuingia nacho, Roho Mtakatifu alinipa maneno na kipindi kikaenda. Nilivyokuja kukitizama baada ya kutoka, nilishangaa sana. Kwa sababu nilikuwa ninaona kabisa si mimi ninaweza kufanya kitu, wala sio mimi ambaye nilifanya hiki kitu. Yaani nimemuona Roho Mtakatifu katika uhalisia akifanya kupitia mimi. Yaani nimemuona Roho Mtakatifu katika uhalisia wake na nimemuona akifanya kupitia mimi, kwa sababu siwezi nikasema ni maneno ya kinywa changu, wala siwezi kusema ni mpangilio wa maneno ambayo ninayatamka. Ila kila wakati anaponiambia mimi nitasema, mimi nitafanya na nitazungumza na kufanya vile ambavyo mimi nataka kufanya kupitia wewe, hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa kwangu mimi Kijiweni na Roho Mtakatifu na safari yangu ya utangazaji mpaka hapa ni darasa hai la Roho Mtakatifu ambalo ananipitisha kila siku. Na ndio maana kila wakati ninapoelekea au kukiwa na kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu, neno moja huwa ananikumbusha siku zote: yeye ndiye anayefanya, yeye ndiye anayezungumza. Maneno yote ambayo yeye anataka niyaseme nitayasema. Kwa hiyo ni kila ninapoingia katika kipindi niko katika pumziko nikijua kwamba sio mimi ninayefanya, ila yeye anayefanya ndani yangu ndio anayekwenda kuzungumza, ndio anayekwenda kutangaza, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anayejua anahitaji kipindi kimfikie nani na kimfikie kwa aina gani. Kwa kila maneno yanayotoka kinywani kwangu naamini ni Roho Mtakatifu anayatoa kwa ajili ya wana wa Mungu, kwa ajili ya watu specific kabisa, kwamba anaamini, yani kwamba kuna watu hiki kipindi kinatakiwa kuwafikia na wanatakiwa kukielewa kwa namna hii. Kwa ninaamini kwamba kuanzia maneno ninayotumia, sauti inayotoka na kila kitu kinachofanyika wakati wa kipindi ni Roho Mtakatifu anafanya mwenyewe. Kwa kwangu mimi kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu katika uhalisia, katika damu na nyama, kwa sababu sina maelezo ya kuweza kumuelezea kwamba nimefanya hivi au nimeweza hivi, siwezi. Ila nikisema ni Roho Mtakatifu amefanya, niko katika pumziko kabisa.
Asante sana mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu hapa anatupa shule kubwa kwamba maono ambayo Mungu anatupatia ni shule kwetu pia, ni darasa hai kwetu, kama ambavyo awali alitangulia kusema hajasomea utangazaji, hana fani utangazaji, lakini leo hii ni mtangazaji. Ni nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, utakubaliana na mimi kwamba ndani ya ufalme wa Mungu sisi wana na ufalme wa kifalme hakuna kitu ambacho kinashindikana, hakuna kitu ambacho hatuwezi, hata kama hatujapitia shule yake ya awali kama ambavyo inajulikana.
Ni jambo moja tu ambalo linaweza likajibu hilo swali lote, kwamba ni namna gani unamuelewa Roho Mtakatifu, kwa sababu uelewa wako au ufahamu wako ulikomzingitia Roho Mtakatifu, huko ndiko ambako utaishia kumuona Roho Mtakatifu. Lakini usipomwekea Roho Mtakatifu mipaka au vizingiti, hakuna sehemu, hakuna kitu, hakuna mahali ambapo kuna kitu kitashindikana, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko na wewe. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni one to one na wewe. Ndio anayeishi na wewe, ndio anayeishi ndani yako. Kwa kama yeye ndiye mwalimu mkuu, hata kama sikupita chuo chochote, hata kama sikujifunza mahali popote, atanifundisha vyote. Kwa sababu hata hivyo nimepata maswali mengi sana. Watu wengine walikuwa wananiuliza, Lili, tulikuwa tunajua utaenda kusoma sayansi, mbona sasa tunaona umekuwa mwandishi wa habari? Na nikajibu kwamba mimi sijasoma uandishi wa habari na kweli nimesoma sayansi. Hawaelewi, wanaona kama na watu, kwa sababu kuna watu mmeachana muda mrefu na wanajua kabisa labda huyu fulani alikuwa anaelekea mwelekeo fulani. Leo siku, yani mara hii wanakuona unatangaza. Kwa naona mbona kama vile kuna diversion kubwa sana imetokea, lakini sio diversion. Sio diversion, ni Roho Mtakatifu anafanya ndani yangu. Anafanya vitu ambavyo kwa uwezo wangu siwezi, kwa qualifications zangu siwezi, kwa elimu yangu ambayo nimeipata darasani na cheti changu siwezi, lakini yeye anaweza kufanya hata zaidi ikaonekana kuliko hata ningekwenda shule, kwa sababu yeye ameamua kufanya ndani yangu na mimi nimeamua kumwamini yeye na kumruhusu afanye kupitia mimi. Basi hakuna kitu ambacho kinashindikana, kwa sababu na sio tu urahisi wake huko kwa sababu ninazungumza au kwa sababu tayari nimeshapitia. Hapana, katika watu waliokuwa waoga kujaribu vitu vipya, kufanya vitu ambavyo sivijui ni mimi, kwa sababu nilikuwa ninaamini sana katika kile ambacho nimejifunza na nikifanyie kazi.
Lakini sasa sijawahi kwenda darasani nikasome uandishi wa habari au utangazaji, lakini natakiwa nikae nitangaze. Ni vitu ambavyo yani hata kwa vile ambavyo nilikuwa ninaelewa kwa akili tu ya kawaida vilikuwa haviwezekani, lakini Biblia inatuambia kwamba yani anaweza kufanya zaidi hata vile ambavyo tunaweza kuimagine, na mimi huo uhalisia wa hilo neno nimeliona.
Spirit of the God is moving in this place. Spirit of the life is moving in this place. Spirit of life is moving in this place. There's an overflow, an overflow. There's an overflow. Rivers of anointing, an overflow, an overflow.